Majina naitwa Hamisi Kilongo, diwani wa kata ya Kihonda. Nashukuru Mungu, bajeti mpya imeshaanza. Kwenye bajeti mpya miradi iliyopitishwa kwenye kata yangu na jengo la kujifungulia kina mama kwenye zahanati yangu. Tayari kwenye bajeti imeshaandaliwa kwa ajili ya umaliziaji, lakini na majengo mawili ya shule ya Azimio, na nashukuru Mungu na hiyo fedha tayari imeshaingizwa milioni 30 ipo kwenye utekelezaji. Lakini na jengo la utawala shule ya sekondari, namshukuru Mwenyezi Mungu na pia ipo kwenye bajeti, naamini itaingizwa kwenye mwaka huu wa fedha. Kikubwa zaidi namshukuru Mungu pia na hospitali ya wilaya ujenzi wake unaendelea, ni fedha inayotoka serikali kuu na mambo yanakwenda vizuri sana. Na jengo la mkurugenzi wa halmashauri manispaa linajengwa kwenye kata yangu, nyumba ya mkurugenzi wa halmashauri manispaa Morogoro inajengwa kwenye kata yangu, na tayari fedha, kiasi cha fedha kishaanza kutoka na ujenzi unaendelea. Kwa hiyo kubwa zaidi nashukuru sana kwa bajeti hii mpya ambayo inaendelea, na mimi mambo yatakwenda vizuri sana. Wananchi wa manispaa Morogoro wategemee mazuri sana kupitia sisi viongozi wao waliotupeleka kwa ajili ya kusimamia maendeleo. Mambo yanaenda vizuri kiujumla.
Kwa ujumla kata ya Kihonda imepewa shilingi ngapi kwenye bajeti ya mwaka huu 2024/25?
Kiujumla fedha kwa fedha za ndani milioni 800,200,000 na kidogo. Anamshukuru sana Mwenyezi Mungu, yani namshukuru sana Mwenyezi Mungu, mafanikio ni makubwa sana mtangazaji, haswa najivunia zaidi hususani upande wa elimu. Upande wa elimu na shule yangu ya sekondari, zamani kulikuwa na upungufu mkubwa wa madarasa, sasa hizi nazungumzia na madarasa mengine hayana wanafunzi, yako akiba. Lakini pili, namshukuru sana Mungu, najivunia kwenye shule zangu za msingi. Zamani nilikuwa na upungufu mkubwa sana wa madarasa, siku zinapozidi kwenda kushirikiana na wazazi tunazidi kupunguza hali hiyo. Lakini hususani upande wa afya, tulikuwa huduma zote tulikuwa tunakimbilia mjini, lakini sasa hivi huduma zote zinapatikana ndani ya kata ya Kihonda, hospitali kwenye kituo changu cha afya na kwenye hospitali ya wilaya. Hospitali ya wilaya inafanya kazi nadhani. Hivi ninapoongea idadi mpaka ya jana kina mama waliojifungua kupitia hospitali yangu hiyo ya wilaya wameshajifungua watoto 1562. Kwa hiyo tafasiri yake nimeongeza takriban mitaa miwili mipya. Wakikua, na naomba Mwenyezi Mungu watoto wao wote waliojifungua pale wakue vizuri ili niongeze mitaa mingine. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini kubwa zaidi upande wa miundombinu. Ninapoongelea hivi, barabara ya lami inawekwa, barabara ya VETA, Wachina wako site wanaendelea na ukarabati kwa ajili ya kuweka lami ambayo inaenda kutokea Nane Nane. Kwa hiyo kiujumla itapunguza msongamano mkubwa sana, sababu tulikuwa lazima tupite mjini Msamvu, lakini sasa hivi tulikuwa tunaenda Dar es Salaam, sasa tutapita hii VETA, tutatokea Nane Nane, tutaondoka zetu Dar es Salaam. Kwa hiyo mtangazaji, inawezekana pengine tusionane tena huko mjini. Kwa hiyo mambo ni mazuri, lakini barabara za ndani pia nashukuru sana TARURA wameshachonga tayari msimamo, Azimio wanaendelea, lakini saizi jana tumeweza kuongea na meneja ni kwa ajili ya Kilimanjaro, Jespa na Kiegea na Nguvu Kazi, ili mambo yakae vizuri miundombinu. Lakini kubwa zaidi najivunia zaidi, nilikuwa sina shule ya watoto wenye mahitaji maalum. Hivi ninavyoongea kata yangu ya Kihonda ina shule ya watoto wenye mahitaji maalum, na si shule tu, na jengo la hosteli kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Liko hatua za mwisho kabisa, ili watoto wale wapunguzia kina mama na kina baba ambao wanakaa nao watoto wenye mahitaji maalum, wao wanakaa boarding ili watoto wapate elimu, yani haki yao ya msingi ya kielimu. Fedha zimebaki kama milioni 30 kwa ajili ya umaliziaji, na mwaka huu wa fedha iko kwenye bajeti hiyo. Nafikiri tukipata hiyo fedha ili wamalizie kuweka vitanda na umeme ili watoto waweze kuanza kukaa sasa kwenye jengo lao. Barabara sio nzuri kiujumla. Kwa hiyo changamoto kubwa barabara, naomba sana viongozi wasimamizi wa TARURA waweze kunisaidia barabara zangu hasa za kata ya Kihonda sio nzuri kiujumla. Lakini changamoto nyingine Upande wa shule zangu za msingi, kama nilivyosema, tunaendelea kushirikiana na wazazi kwa ajili ya kuongeza madarasa, bado hajatosha, na hususani upande wa madawati pia. Madawati pia bado hayatoshi. Kwa hiyo changamoto kubwa madawati na madarasa ya shule za msingi. Sekondari namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yamekaa vizuri sana kwenye sekondari yangu. Lakini changamoto nyingine ya tunamshukuru sana mkurugenzi wa MORUWASA, mambo yamekaa vizuri kusema kweli. Tenki lile la Mkundi limeshakwisha, tenki la Kilimanjaro hapa limeshakwisha tayari, booster imeshaisha tayari. Namuombea kwa Mwenyezi Mungu utanuzi sasa, utanuzi wa lile bwawa liendelee nalo likamilike, naamini likishakamilika tayari mambo yataenda vizuri sana. Tunamshukuru saizi kwa wiki maji tunaweza tukapata mara moja ama mara mbili. Tunahitaji sasa Mungu akimjalia akamilishe miradi hiyo ili tupate maji kila siku, ili kusiwe na changamoto ya maji. Lakini tunamshukuru sana kwa juhudi zake, juhudi ni nzuri, anaendelea vizuri, mambo naamini yatakwenda vizuri kwa kumuomba Mungu ili kukamilisha miradi yetu.
Kwa upande wa shule ya msingi, elimu msingi, umesema bado kuna changamoto. Ni changamoto zipi hasa na nini ambacho unahitaji labda serikali iweze kukusaidia?
Changamoto kubwa shule ya msingi saizi madarasa bado hayatoshi. Kama ukiangalia shule yangu ya Kihonda peke yake ina watoto 1000 karibia 600, lakini shule yangu ya Azimio ina watoto na Azimio A na Azimio na Azimio, yani Azimio na Azimio B. Kwa hiyo pale peke yake ina watoto zaidi ya 3000 hizo shule mbili. Kwa hiyo changamoto kubwa madarasa bado hayatoshi kwa watoto, lakini pili madawati bado hayatoshi kwa watoto. Kwa hiyo kubwa zaidi wadau na serikali yangu tunaendelea kupambana ili tuweze kupata madawati, watoto wafurahie elimu yao kwa kukaa kwenye madawati. Yaliyopo mpaka sasa hivi kama nilivyosema, na wanafunzi zaidi ya 3000. Yaliyopo sasa hivi madawati na madawati zaidi ya 2600. Lakini upungufu na upungufu zaidi wa madawati karibia 600 na zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana wadau na serikali tunaendelea kupambana ili tuweze kufanikisha watoto wote waweze kukaa kwenye madawati. Rai yangu kubwa ni waombe sana wananchi wa Kihonda. Unajua siku moja natoa kibwagizo kimoja. Siku moja kulikuwa na watoto wa simba na watoto wa ng'ombe walikuwa wanacheza. Kipindi wanacheza wale watoto waliporudi nyumbani, mama yao wa simba, wale watoto wakawa wanawaambia watoto wa simba wale wanaambiwa na mama yao, wale mlikuwa mnacheza nao mnajua kwamba ni nyama yetu. Basi na wale watoto wa ng'ombe waliporudi wakaambiwa pia na mzazi wao, mnajua wale huwa wanatula sisi wale. Kama wanatula muwe nao makini. Kipindi watoto wa simba kesho wanarudi, walipofika pale walijua wale wanakuja ili wawale. Sasa watoto wa ng'ombe wamestuka, washaambiwa na mzazi wao kwamba msiende. Mimi kikubwa zaidi niseme, inamaanisha nini kibwagizo hiki? Mimi nawaambia tu, hiki kipindi cha uchaguzi tunaelekea, wataambiwa mengi sana. Wataambiwa kwamba hatukufanya hiki, hatukufanya hiki. Mimi niwaombe, wanaviona vilivyofanyika na serikali hii. Kikubwa zaidi waangalie viongozi bora, si bora kiongozi. Wanapenda watu kudanganya uongo, uongo ambaye hauna ukweli. Saa hizi serikali imesimamia mambo makubwa mno. Nimeongea hapa barabara inatengenezwa. Nimeongea hapa shule ya sekondari haina upungufu. Hiyo shule yangu ya sekondari ilikuwa ya mwisho manispaa. Saa hizi ndio ya tatu manispaa. Sio hatua ndogo. Bila usimamizi isingekuwa ya tatu manispaa. Lakini pili, shule za msingi wanaziona. Nilikuwa na shule za msingi mbili. Sasa hizi naongelea shule za msingi nne. Nani amesimamia mpaka zimeongezeka shule zingine? Ni huyo huyo Hamisi Kilongo kupitia na wenyeviti wake wa mitaa. Kwa hiyo sasa hizi watu watakuja kuleta maneno ya uongo ili tu kuonyesha uongo wao huo ukweli, wakati uongo unaonekana kabisa ni uongo. Kikubwa zaidi niwaambie wananchi wangu waangalie ukweli uliokuwepo, waangalie kiongozi anasimamia nini, kiongozi anaongea nini. Mtu anapenda kutengeneza jambo. Siku moja mtangazaji niliongea Planet. Kipindi naongea nilisema wananchi wangu wa kata ya Kihonda wako vizuri, wanaendelea vizuri na hakika nashirikiana nao vizuri. Jambo lilikuja kutokea, hakika bahati nzuri ukiwa kiongozi lazima mengi unayasikia na lazima mengi unaambiwa. Jambo lilikuja kutokea, propaganda zilizotokea, wenzetu wasiopenda maendeleo wanaenda kuambia, umeona ndio niona ameongea kwenye vyombo vya habari kwamba wananchi hamna shida Kihonda, msisaidiwe lolote. Siwezi kuongea kitu hiko. Kuna mtu anakosa kuwa na shida. Mtangazaji wewe huna shida. Yote lazima uwe na shida. Lakini je, ni shida gani? Shida zinatofautiana. Nimesema naishi nao vizuri wananchi wangu kata ya Kihonda. Wananielewa diwani wao.
Nini nasimamia, nini wamenituma, nini nia yangu, nini nahitaji kata ya Kihonda waifurahie, nahitaji watu wa kata zingine wakimbilie Kihonda. Na hakika nilikotoka, nilipo na ninakokwenda, mwelekeo huu wananchi wangu kata ya Kihonda wanauona. Huo ndio ukweli mtangazaji, lakini kubwa lai naendelea kusema wananchi wangu wanipe moyo, waniombee kwa Mungu, tushirikiane, tusimamie kata yetu, tulete maendeleo ya kata ya Kihonda kwa kushirikiana na wao. Hilo ndio rai yangu.